Mheshimiwa Mama Siti Mwinyi na Mama Hadija, waheshimiwa wote viongozi wa meza kuu pamoja na wageni waalikwa. Mheshimiwa, mimi nimepewa kazi moja ndogo sana, kuja kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Lakini nataka niseme na mimi jambo dogo ambalo waheshimiwa viongozi waliotangulia walitoa wasifu wa hayati mzee wetu mpendwa, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, kuhusu suala zima la ukarimu wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa hayati marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ilikuwa inapofika wakati wa mwezi wa Ramadhani kule Zanzibar, wakati akiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, basi alikuwa akisikia kilio cha wananchi, hasa bei ya vyakula. Mwezi wa Ramadhani futari zinakuwa ghali. Basi yeye alikuwa huamua kwenda bila kuwa na eskoti, anakwenda kule Mlandege au kwa Haji Tumbo, anakwenda Marikiti Darajani, anakwenda kununua futari yeye mwenyewe na kuweza kuona ni namna gani bei zilivyo. Lakini kwa vile alivyokuwa amejiweka, basi wafanyabiashara walikuwa hawamjui. Baadaye anapokuja kutoa hotuba, anazungumza yale ambayo aliyaona wakati wa kupandisha bei za vyakula, na alikuwa akitoa nasaha kushusha wafanyabiashara kushusha bei za vyakula. Lakini jengine, mheshimiwa, alilolizungumza kuhusu swala zima la umoja. Mheshimiwa, wakati Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alipokuwa rais wa Zanzibar, kuna kipindi kama ilivyozungumza viongozi waliopita, kulikuwa kuna msuguano wa kisiasa. Kuna baadhi ya Wazanzibari wenzetu walikimbia nchi. Basi yeye kwa busara zake alitangaza kwamba Zanzibar ni njema, atakaye ni aje. Na kweli wananchi wengi wa Zanzibar ambao walikimbilia hasa falme za Kiarabu walirudi Zanzibar. Kabla ya hapo wengine walikuwa wanakuja lakini wanafikia huku Tanzania bara. Wakija Zanzibar wanakuja usiku usiku, wanajificha, wengine wanavaa mabuibui wakati wanaume. Lakini yeye wakati wake alitangaza kwamba Zanzibar ni njema, atakaye ni aje, na kweli wengi walikuja na tukashirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo mheshimiwa, nilitaka nijazie na hilo ili na wananchi wengine wafahamu, lakini pia hizo ni salamu za wananchi wa Zanzibar. Tunatoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na familia yake pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na kipenzi chetu mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana uje uzungumze na hadhira iliyokuweko hapa. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Shukrani.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote mlioketi meza kuu, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana.